Okwi cheza na Chama. Mwamba Lusaka anajaribu shuti la mbali ile na kamata golikipa na anakamata tena. Almanusura alikunjuka shuti lile Chama. Wanaandika goli Simba. Meddie Kagere. Meddie Kagere Terminator anasema anatumia kichwa tu, anatumia akili. Furaha, shangwe, hoi hoi na nderemo zikiibuka kwa mashabiki wa Simba. Aliweka ile Chama kwa John Raphael Bocco, akaipiga ikagonga mwamba, ikarejea uwanjani, ikamkuta Meddie Kagere, weka kambani ile kwa kichwa, kwenda kucheza Aishi Manula. Bukaba acheza wawili tu kama one touch. Oho. Walitaka kufanya maskara pale Bukaba na golikipa wake. Bukaba anatakiwa kupambana. Kuna Juko, kuna Erasto, wote wanacheza namba hiyo hiyo na wote wanatakiwa kucheza na wao. Kwa hiyo Zana Umar Kulbali piga ndefu kule kwa Kagere, kanaliko iko katikati ile, na pia mawasiliano yanakuwa mazuri sana sana. Kulibali anaweka ndani kule, gonga kichwa kile, Bocco! Ndiyo kama alivyosema awali kabla mchezo kuanza kwamba hata akifunga hawezi shangilia hivyo. Ilipigwa kona fupi ya pembeni huku kwa Kulibali. Kulibali akamwaga maji ya kutosha kama mapipa matatu hivi, na kwa nafasi kama ile ambapo Bocco ameruka mwenyewe, kukuacha pale ingekuwa bahati mbaya sana. Mzamiru Yasin, Mzamiru naeka chini chini kule kwa Chama. Chama anaisogeza ile kwa Kagere, bado Kagere anautafuta uko wapi? Ni kwenye nyavu au kwa nje? Au umepita ukatoka nje? Wanautafuta wasema umepitia hapa. Haya, yeye ajui kama umepitia hapo au wapi. Magoli matatu kwa Simba. Azam FC kama anapanda Kilimanjaro basi ndo kwanza wako Marangu Mtoni. Mzamiru Yasin ambaye ameingia nafasi kuchukua nafasi ya Okwi, kaiko kwa Chama, Chama kampa Kagere. Kagere kawa anapiga ile ukazuiliwa kwanza na Bruce Kangwa, ukarudi kwenye upande wa pili akaipiga chini chini ile ikatambaa tambaa ule pembeni kule anakotagia kuku. Mudathir anajitangulizia mwenye Donald Ngoma, kaingia nao kwenye boksi, kafinya. Donald Ngoma anaitambaliza chini chini, mtu akunjuke nalo, na gonga mwamba ile inaingia ndani, gonga kichwa na kwenda nje, lakini ishagonga ndani ile, iligonga ndani ndio. Frank Domayo anaambia leteni mpira twende kati. Kuru anarudi kwenye mchezo wake wa kwanza anapata goli. Alichukua muda mrefu sana akiwa nje. Donald Ngoma alifinya mtu ndani ya box ile akatambaliza, ikamkuta Domayo kwenye mstari wa 18 ile, kakunjuka shuti, kagonga juu, ikagonga ndani. Uzuri wa picha nao unaonyesha dhahiri na kupata goli moja, na mmedundia ndani dhahiri kabisa, bishahiri, wala hauhitaji maelezo mengi.